Naanzia jijini Arusha na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Sabaya na wenzake wasomewa mashtaka 6, aenda rumande hadi Juni 18. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 na walinzi wake watano wamesomewa makosa mbalimbali yakiwemo uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kupokea rushwa ambayo hayana dhamana. Watuhumiwa kwa makosa ya kuunda genge la uhalifu, uhujumu uchumi, kujipatia fedha kwa njia ya rushwa na utakatishaji fedha, ambapo Sabaya alijipatia shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mloso ambaye alituhumiwa kwa ukwepaji wa kodi. Pia walimpiga Bakari Msangi ambaye ni diwani wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Sombetini na kumwibia shilingi 390,000. Pia walituhumiwa kumpiga, kumtishia silaha, kumpola Ramadhani Ayubu simu na shilingi 35,000. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Sabaya na wenzake wasomewa mashtaka 6, aenda rumande hadi Juni 18. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Rais Samia Suluhu Hassan ruksa balozi na taasisi za kimataifa kuleta chanjo za korona kwa watumishi wao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu balozi na taasisi za kimataifa kuleta chanjo za COVID-19 ili kuendana na taratibu za nchi zao kwa kuwachanja watumishi wao. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amesema mapendekezo ya kamati ya korona ambayo imeshauri njia mbalimbali za kupata fedha ili kugharamia vifaa tiba, mafunzo na chanjo. Rais Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima kuandaa andiko litakalowasilishwa baraza la mawaziri ili lijadiliwe na maamuzi yafanyike kuhusu mapendekezo ya kamati ya COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan ruksa balozi na taasisi za kimataifa kuleta chanjo za korona kwa watumishi wao. Na taarifa kutoka huko Shinyanga, mwanafunzi avaa mabango akipinga kuchaguliwa masomo ya ESCA. Josephat John aliyekuwa anasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kom iliyopo manispaa ya Shinyanga amevaa mabango na kujifunika maboksi yenye ujumbe wa kupinga kuchaguliwa masomo ya Economics, Commerce na Accounting ECA ambayo imedaiwa hajawahi kuyasoma. Ametumia mbinu hiyo kuiomba wizara ifanye uchaguzi upya na michepuo ili akasome masomo ambayo ameshayasoma ambayo ni ya sayansi. Hivi karibu waziri wa TAMISEMI alitangaza matokeo ya wanafunzi waliochaguliwa kidato cha 5 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka mjini Shinyanga, mwanafunzi avaa mabango akipinga kuchaguliwa masomo ya ECA. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, mhandisi aondolewa wizarani kwa tuhuma za kusababisha hasara ya shilingi milioni 609. Mhandisi wa maji wakala wa maji vijijini RUWASA Albert Kijazi ametuhumiwa kusababishia serikali hasara ya shilingi milioni 609 kwa kuruhusu mradi ambao maabara ilionyesha maji hayafai kwa matumizi ya binadamu. Waziri wa Maji Juma Aweso ameagiza mhandisi Kijazi kuondolewa kwenye mradi huo uliofanyika kijiji cha Mkoka wilaya ya Kongwa ambapo maji hayo yana chumvi nyingi sana. Meneja wa RUWASA mkoani Dodoma Godfrey Mbabaye na meneja wa wilaya ya Kongwa Kaitaba Lugangira wametakiwa kujieleza kwa nini wasifukuzwe kazi kwa kuomba shilingi milioni 360 kukarabati mradi huo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, mhandisi aondolewa wizarani kwa tuhuma za kusababisha hasara ya shilingi milioni 609. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, serikali yaifungia Twitter, yatumia Twitter kutoa tangazo la kuifungia. Serikali ya nchini Nigeria imedai kuwa mtandao wa kijamii wa Twitter unatumika kuhatarisha usalama wa taifa hilo, hivyo imefungia huduma mtandao huo kwa muda usiojulikana.
Tangazo rasmi la kufungia kwa mtandao huo limetolewa siku ya Ijumaa kupitia akaunti ya Twitter ya Wizara ya Utamaduni. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Serikali yaifungia Twitter, yatumia Twitter kutoa tangazo la kuifungia. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, kampuni ya Facebook imemfungia Donald Trump hadi mwaka 2023. Facebook imetangaza kumfungia aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kutumia mtandao yake ambayo ni ya Facebook na Instagram hadi Januari mwaka 2023. Maamuzi hayo yamefukiwa kuchukuliwa kutokana na madai kuwa Donald Trump alichochea ghasia zilizotokea katika jengo la bunge mnamo Januari 6 mwaka 2021. Aidha, Facebook imesema itapomfungulia itaangalia kama Rais Trump anaweza kutumia kwa kufuata taratibu. Akionekana hawezi kipindi cha kumfungulia wataongeza kifungo. Tena ni taarifa kutoka nchini Marekani, kampuni ya Facebook imemfungia Donald Trump hadi mwaka 2023. Na taarifa kutoka huko nchini Kongo yakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na wimbi la tatu la virusi vya korona. Kinshasa imetajwa kuwa kitovu cha maambukizi. Kiwango cha chini cha chanjo kutozingatia kanuni za usafi zilizopendekezwa zimetajwa kuwa sababu za ongezeko la virusi vya korona nchini humo. Kongo imeripoti maambukizi ya vifo vichache ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika, lakini Jumatano hii maambukizi yaliongezeka katika nchi hiyo. Maambukizi mapya yalikuwa ni 243 yaliyorekodiwa. Ni taarifa kutoka nchini Kongo yakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19. Na katika michezo na burudani, taarifa za kuongeza mikataba kwa baadhi ya wachezaji wa Chelsea the Blues. Kocha wa timu ya Chelsea the Blues Thomas Tuchel amesaini mkataba mpya utakomfanya asalie katika klabu ya Chelsea the Blues hadi Juni mwaka 2024. Beki mkongwe kutoka taifa la Brazil Thiago Silva ameongezewa mkataba na timu hiyo ya Chelsea hadi kufikia Juni mwaka 2022. Pia mshambuliaji kutoka katika taifa la Ufaransa Olivier Giroud pia na yeye ameongeza mkataba hadi kufikia Juni mwaka 2022. Mazungumzo ya kumuongezea mkataba kiungo N'Golo Kante yataanza miezi michache inayokuja. Mlinda mlango Willis Caballero ataondoka ndani ya klabu ya Chelsea baada ya kuitumikia kwa miaka 4. Mchezaji N'Golo Kante ndio mkataba mkubwa unaokuja kufanyika katika klabu hiyo ya Chelsea. N'Golo Kante baada ya kuisaidia timu yake ya Chelsea kufanikiwa kubeba kombe la UEFA Champions League. N'Golo Kante akiwa kama midfielder aliweza kucheza vizuri na kuwa man of the match katika mechi hiyo ya fainali iliyochezwa huko nchini Porto, Ureno dhidi ya Manchester City chini ya kocha wao mkuu Pep Guardiola. N'Golo Kante, mchezaji anayetoka katika taifa la Ufaransa, alisajiliwa kutoka katika klabu ya Leicester City na sasa anaendelea vizuri katika eneo analocheza la midfielder, na aliweza kupambana vilivyo katika fainali na kushangaza dunia baada ya Chelsea kumfunga Manchester City goli 1-0. Goli la Chelsea liliweza kuwekwa kimiani na mchezaji Kai Havertz na kufanya moja kwa moja liwapeleke na kwenda kuubeba ubingwa wa Champions League wa vilabu vya Ulaya. Thomas Tuchel ameingia katika klabu hiyo baada ya kuwa amefukuzwa kazi na PSG, miamba kutoka huko nchini Ufaransa. Moja kwa moja alikuja na kujiunga katika klabu ya Chelsea iliyokuwa inanolewa na kocha Frank Lampard aliyefungashiwa vilago na klabu hiyo ya Chelsea. Moja kwa moja timu hiyo kumkabidhi kocha alikitokea PSG Thomas Tuchel na kuweza kukabidhiwa klabu hiyo ya Chelsea the Blues.
Thomas Tuchel amefanikiwa kuipeleka Chelsea katika mashindano ya mwaka 2021 2022 UEFA Champions League baada ya kufuzu katika top 4 za ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, Chelsea ikifanikiwa kuingia katika top 4. Moja kwa moja ilikwenda kucheza fainali na Manchester City na ikaweza kufanikiwa kubeba kombe hilo la UEFA Champions League na kumshinda Manchester City goli 1-0 likiwekwa kimiani na mchezaji huyo Kai Havertz. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.